Yesu apewe sifa sana. Mimi niko kwenye madhabahu ya Mwenyezi Mungu. Ninaomba nimshukuru sana Mungu kwa muujiza ambao amenitendea ndani ya wiki hii.
La rohoni litokee, bomu la rohoni litokee, bomu la rohoni litokee. Nenda kwa baraka ya Yesu, kwa jina la Yesu, amen. Amen. Kama unaumwa, karibu sasa nikuombee. Mkono huu ukawa uponyaji juu yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Uponyaji ukapita juu yako kwa damu ya Yesu Kristo. Uponyaji ukadhihirishe kwako kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Amen. Udhihirishe kwako uponyaji kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Amen.
Yesu apewe sifa sana. Mimi niko kwenye madhabahu ya Mwenyezi Mungu. Ninaomba nimshukuru sana Mungu kwa muujiza ambao amenitendea ndani ya wiki hii. Nilikuwa nasumbuliwa sana na tumbo muda mrefu sana, asidi ilikuwa inanisumbua. Wiki iliyopita nilikwenda hospitalini Legends, ndani ya siku 2 nikapimwa kipimo ambacho ni kigumu sana. Roho yangu iliumia mpaka nikaa naona kama pumzi zinakatwa. Sijui kama kuna watu hapa wamewahi kupimwa kile kipimo cha vidonda vya tumbo. Mimi nilipimwa kwa kuingizwa huko mirija ndani na nikapimwa, zikatoka picha nyingi nyingi tu, lakini daktari akanishauri kwamba sina tatizo lolote. Lakini ni ugonjwa ambao unanisumbua toka mwaka jana, unanisumbua sana. Tumbo langu limekuwa ni la kunywa dawa kila wakati. Kwenye gari langu natembea na kitunguu swaumu asubuhi, jioni, yani lazima hiyo tiba niipate, niwe natumia na vidonge vile vya Omoplus. Lakini nimshukuru Mungu, baada ya apostle kutangaza habari ya maombi, nilimwambia Mungu wakati wa kupona sasa kwangu umefika, yatosha. Haiwezekaniki mimi nikaa na kutumikia alafu na huu ugonjwa nao unanitumikia. Hapana. Mungu alienda kusikia maombi yangu. Kwa hiyo toka tumeanza maombi ile siku ya Jumatano, mimi nilikuwa namtafuta sana Mungu, na Mungu niwaambieni ameniponya. Mungu ameniponya. Kwa nini nimejua ameniponya? Kwa sababu nilikuwa kabla sijapata haja ndogo hapa kwenye kinena cha tumbo, tumbo linawaka moto, linaniuma mno, lakini na siku karibia ya 4 leo ya 5 sijasikia chochote kile, ni mzima. Yesu amenitendea. Bwana Yesu asifiwe sana.
Yesu ni nani?
Yesu amenitendea. Kwa hiyo hata kama usikate tamaa, Mungu atakutendea.
Haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani?
Kila mtu kwa wakati wake. Zamu yangu ilikuwa imefika.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Alitenda miujiza.
Bwana asifiwe. Baba, ninakushukuru kwa Mungu kukuongoza kuingia.
Haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani?
Maombi haya yalikuwa ni ya siku 4, 5, ni 3, lakini zikaenda zikaenda kadri Roho Mtakatifu jinsi alivyoongoza.
Haleluya. Yeye ni Bwana wa mabwana.
Nakumbuka siku moja nimeikosa kutokana na kazi, jinsi nilivyokuwa busy, niliumia, lakini najua Mungu alinitendea kitu.
Haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani? Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Yeye ni nyota ya asubuhi.
Mungu akubariki, akupe maisha marefu sana.
Haleluya.
Ukabarikiwe wewe na uzao wako.
Huyu mtu Yesu ni nani?
Amen.
Haleluya. Anasema inatokea. Haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani?
Kile ulicho